Tu ya Baba.
It's only intercession of the Father.
Imani yako iko focus kwa kitu nataka upokee.
Your faith shall be focused to the thing that you want to receive.
Kama una ulemavu, wakati ya maombi shika mahali pana ulemavu, usisubiri wakuombee.
If you have the lamb, if they start to pray, touch where there is lamb. Don't wait for people to pray for you.
Amini ya kusema Mungu wa Daudi ni Mungu wa miujiza.
Believe that God of Apostle David is the God of miracles.
Hiyo miujiza iko ndani ya ukoo.
That miracles are within the clan.
Ndio maana Bartimayo alielewa, anasema mwana wa Daudi saidie, nirehemu, nataka kuona.
That's why Bartimaeus understood it. He said, the son of David, please feel mercy. Just be merciful to me. I wanted to see Jesus turned me.
Yesu amegeuka. Nani amenijua kwa ukoo yangu?
Woman has known me with my clan.
Watu wanakujua kwa jina yako,
People know through your name.
na hiyo jina sio hata yako, ni jina mama yako alikupa, ni jina baba yako alikupa.
That name is not yours. It's the name of the mother that mentioned you. It's the name that your father given you.
Jioni ya leo utatoka na jina ile mbingu ilikupa.
This evening, you will come out with the name that the heaven gave you.
Jioni ya leo utatoka na jina hiyo mbingu ilikupa.
This evening, you will come out with the name that heaven gave you.
Kuna jina ile watu hawajui, kuna jina hiyo baba yako hajui.
That name. That name, that name that your mother doesn't know.
Hiyo jina inaandikiwa kwa jiwe, inaandikiwa kwa jiwe.
That name that was written in the stone. It is written on the stone.
Hakuna mtu atakayeifuta.
No one is able to vanish.
Na leo utaijua hiyo jina.
Today, you know that name.
Utakapotoka kwa kongamano, watu watakuita jina mpya.
Once you come out from the conference, people will call the new name.
Haleluya. Aha.
Mwana wa Ibrahimu.
Ikalia hapa bwana. Ikalia hapa mbele. Aha. Kwa sababu tunafanya na wewe kazi. Aha.
Ibrahimu alimzaa Isaka.
Okay, taratibu nasema tunahubiri wote.
Go slowly.
Akimaliza kusoma pale mahubiri yangu imesha.
Once she's finishing to read, my preaching is over.
Ukoo wa Yesu imeanza na nani?
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka.
Ibrahimu alimzaa Isaka,
Abraham bore Isaac.
Isaka akamzaa Yakobo.
akamzaa Yakobo,
Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake.
akamzaa Yuda na ndugu yake. Wanajua mpaka Yuda hawa ndugu yake hawajulikani.
They know even Judah, but the brethren are not known.
Hawana kusudi.
They have no purpose.
Twende, wanataja majina ya wale watu wana kusudi na Mungu.
Reading.
Aha.
Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari.
Akamzaa nani? Peresi
Peresi na Zera kwa Tamari.
na Tamari.
Ndiyo.
Aha.
Peresi akamzaa Eslomu.
Aha.
Eslomu akamzaa Aramu.
Akamzaa Adamu.
Aramu akamzaa Aminadabu.
Akamzaa Adamu.
Abinadabu akamzaa Nashon.
Aha.
Nashon akamzaa Salmoni.
Twende tusichoke.
Salmoni akamzaa Boaz kwa Rahabu.
Read.
Aha.
Boazi akamzaa Obedi kwa Rutu.
Ah.
Obedi akamzaa Yese.
Ah.
Yese akamzaa mfalme Daudi. Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa Uria.
Ah. Ah.
Sulemani akamzaa Rehoboamu.
Ah.
Rehoboamu akamzaa Abia. Abia akamzaa Asa.
Ah.
Asa akamzaa Yehoshafati.
Ah. Aha.
Yehoshafati akamzaa Yoramu.
Ah, bado wanaendelea.
Yoramu akamzaa Uzia.
Proceed.
Ah. Imeisha.
Bado.
Ah, twende.
Uzia akamzaa Yotham.
Aha.
Yotham akamzaa Ahazi.
Akamzaa.
Ahazi akamzaa Hezekia.
Akamzaa.
Hezekia akamzaa Manase.
Akamzaa.
Manase akamzaa Amon.
Akamzaa.
Amon akamzaa Yosia.
Akamzaa.
Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake wakati wa ule uhamisho wa Babeli.
Aha. Ah, twende.
Na baada ya ule uhamisho wa Babeli, Yekonia akamzaa Shealtieli.
Ah. Aha.
Shealtieli akamzaa Zerubabeli.
Aha.
Zerubabeli akamzaa Abihudi.
Hey.
Abihudi akamzaa Eliakimu.
Ah.
Eliakimu akamzaa Azori.
Ah.
Azori akamzaa Sadoki.
Ah.
Sadoki akamzaa Akimu.
Hey.
Akimu akamzaa Eliudi.
Hey.
Eliudi akamzaa Eleazari.
Ah.
Eleazari akamzaa Matani.
Ah.
Matani akamzaa Yakobo.
Ah.
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Simamia pale. Natangaza leo Mtume Daudi atamzaa Samueli, atamzaa Yakobo, atakuzaa na wewe.
I declare today, Apostle David will bore Samuel, will bore you.
Kizazi chetu kitaenda na vijijini.
Our generation will go with the away. You have not heard me.
Haujanisikia? Kuna kusudi kwa hii kongamano ya kupanua uzazi.
There is a purpose in this conference to have the clan.
Wakati ya mabadiliko, wakati ya kuacha kizazi.
It's a moment of transformation. It's the time to hold the generation.
Baba, ni wakati ya kuacha kizazi.
It's the time to put generation.
Watumishi wengi wanakufa, hawaache kizazi.
Many servants are dying. They are not living generation.
Mapasta wanakufa, hawaache vizazi.
Pastors are dying. They don't live generation.
Wameacha kelele, wameacha mvuruko.
They live noise. But in this
Ni wakati ya Daudi ache kizazi, ikawa ni washa moto.
David is the living generation. He needs the fire.
Tuko lazima na kizazi, tuko lazima na kizazi.
He needs the fire. The church must have the generation.
Injili bila kizazi haina maana.
The son must have generation. It does no meaning.
Injili bila kizazi haina ushuhuda.
You must have generation. It does no testimony.
Ushuhuda ya injili ni kizazi.
The testimony of the gospel. This generation.
Hautaelewa, ndio maana hata ameni yako haieleweki.
You have not understood me, that's why you don't say amen.
Wakati tutatoka hapa, watu wakajue hiki ni kizazi cha Daudi, hiki ni kizazi cha
Once we come out of here, people you know, this is the generation of David.